Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Kitaalamu sisi tunaiwekaje hii taarifa? Hii taarifa kitaalamu sisi tunawekaje? Kuna kipindi Benard Morrison huenda anazikumbuka ofa za vilabu vya hapa nchini vilivyowasilishwa marupurupu ya fedha kumuhitaji. Basi ni sasa unaweza kusema hivyo. Taarifa kutoka ndani ya Casablanca Morocco zinaeleza kwamba dili la BM3 kutua na kwa mabingwa wa Morocco FC CF Rabat imekwama rasmi baada ya mashabiki wa timu hiyo wenye nguvu na ushawishi kukataa usajili huo uliokuwa unaelekea kukamilika kutokana na viongozi wa juu kukochwa na kiwango anachokionyesha katika mazoezi ya kirafiki, katika michezo ya kirafiki. Mashabiki wengi wa CF Rabat walifuatilia takwimu za Morrison na waligundua mchezaji huyo sio wa kumtegemea, kwani amekuwa si wa kudumu katika kiwango na pia utovu wa nidhamu. Mambo yako hivyo jamani. Hii imetoka kwa mwandishi mmoja wa gazeti moja linaitwa Opinion la Morocco. Na hii imeanza kusambaa toka juzi.
Swala la Benard Morrison, mimi mwenyewe nilikuwa nalifuatilia kwa ukaribu sana. Kwanza mwishoni mwa msimu kuna tetesi zilisambaa kwamba Benard Morrison amesajiliwa Singida Big Stars, lakini siku ya Simba Day hatukuona ametambulishwa. Na kipindi hicho hicho Benard Morrison alikuwa akifanya mazoezi na hii klabu ambayo inafundishwa na Nabi sasa hivi.
First Robert.
Umeona? Na walifanya mazoezi kwa kipindi kama cha wiki mbili, na ndani ya kipindi hicho waliweza kucheza mechi za kirafiki kama mbili tatu hivi, na miongoni mwa hizo mechi Benard Morrison alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanafanya vizuri sana, na kuna mechi moja waliweza kufunga goli moja ambalo Benard Morrison ndo aliweza kulifunga. Na sasa kutokana na hiyo uongozi pamoja na benchi la ufundi walivutiwa na Benard Morrison, lakini sasa hawakushawishika kumsajili, na mwisho wa siku alikuja kuachana naye kutokana na historia ya Benard Morrison kwa matukio yake ya kukosa nidhamu. Umeona? Kwa ndo
Sawa. Kwa Benard Morrison. Lakini PJS Kabylie amekamilisha usajili wa mshambuliaji wa Tanzania Simon Happy God Msuva. Msuva amesaini kandarasi ya miaka miwili kuwatumikia JS Kabylie ndani ya Algeria. Mara ona akuja Simba, akuja Yanga. Huyo sasa. Anakuja Yanga, Simba, si wapi?
Lakini pamoja kwamba na taarifa za kuja Simba kwa Simon Hebert Msuva, Simba ama klabu ya Yanga, ukija ukirudia katika mazungumzo yake ya Simon Hebert Msuva, sidhani kama kuna sehemu alisema kwamba mimi ndoto yangu ni kuweza kucheza soka la Tanzania. Yaani toka alipotoka hapa Tanzania, ndoto zake ni kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya Tanzania. Na ndio maana kuzungumzia Simba na Yanga of course alikuwa anazungumzia. Na kuna interview moja mara ya mwisho alikuwa ameifanya Simon Msuva baada ya kutoka kule nani kwenye nchi za wapi Saudi Arabia kuja Tanzania, baada ya kuweza kumaliza mkataba wake kule, anakuja Tanzania. Alijaribu kuzungumza na baadhi ya vyombo vya habari, akasema of course na sasa hivi soka Tanzania naona kwamba lime improve zaidi, lakini kwenye Simba na Yanga akasema kwamba mtu ambaye nampa nafasi of course ni Yanga ndiye ambaye labda kuna uwezekano nakaweza kujiunga na klabu ya Yanga, lakini kwa sasa hivi ndoto yangu sio kuweza kucheza soka la Tanzania. Ndoto yangu kubwa ni kuendelea kubakia katika soka la kushindani, akimaanisha soka la kulipwa. Kwa hiyo hizi taarifa za kuhusishwa na Simba si Yanga, hii ilikuwa ni kutengeneza tu attention kwamba tuendelee kuwafuatilia.
lakini kwenye binafsi nilikuwa nafuatilia pia issue ya Simon Msuva. Hizo story sio kwamba zilikuwa zinatokea wapi, na ukiangalia Yanga kama Yanga walifanya kabisa official bid, umeona, walitoa kabisa ofa yao ya kumtaka Simon Msuva, lakini kitu ambacho aliweza kukisema kupitia wawakilishi wake, alisema kwamba ni mapema sana kwa yeye kuja kurejea kucheza soka la nyumbani. Yeye anachotaka sasa hivi anatamani bado kuendelea kupambana kwenye mataifa mengine, ila mwisho wa siku kuna wakati utafika atakuja kucheza nyumbani, lakini sio sasa hivi.
Sasa huu wakati anapokuja Tanzania, maana sasa atakuja akiwa na umri wa yes, sasa hivi na 29.
Ashaisha. Saizi ana 29.
Anashinda sasa.
29.
Atakuja na 35.
Sasa maanake sasa hivi kuna miaka miwili, ana miaka miwili. Kwa hiyo kule mkataba wake akiwa na miaka 31. Kwa sasa akifikisha miaka 31, ndio sasa atakuja Tanzania kuja kucheza soka la kulipwa.
Sawa, si nyumbani.